Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuambia, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ndio njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, basi ishikeni, ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate njia nyingine zikakutengeni zikakuwekeni mbali na njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anatuambia dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, haya amekuhusieni Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kuwa wacha Mungu. Kuifuata njia yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyotueleza katika aya hii ni kufuata amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kila aina ya makatazo yake, sawaan iwe ni sawa kubwa au dogo. Madhali sheria ya Kiislamu imelikataza jambo hilo, basi unatakiwa wewe uachane nalo. Ndugu Islam, imekuja katika hadithi ambayo ameipokea Sufyan ibn Abdullah Thaqafi radhiyallahu anhu qala, sahaba huyu anasema kwamba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak, ewe mjumbe wa Allah, niambie mimi katika Uislamu neno ambalo sitamuuliza yoyote baada yako wewe. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Sufyan ibn Abdillah, qul amantu billahi thumma istaqim, sema kwamba nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha fuata njia iliyonyoka. Ni maneno madogo mafupi katika hadithi hii, lakini maana yake ni pana. Thumma istaqim, baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ifuate njia aliyokuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Fuata Qur'ani, fuata mwenendo sahihi aliyokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.